Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunakwenda kuletea somo la kichwa cha somo kinasema neema ya Mungu. Jiunge na huduma ya Ufunuo wa Imani kupitia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Facebook na Instagram utatufollow, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe. Sambaza video za masomo na mafundisho yetu kwa watu wengine ili kweli hii iwafikie na watu wengine pia. Neema ya Mungu. Leo tunakwenda kutazama somo linaloitwa neema ya Mungu. Nini maana ya neema ya Mungu? Neema ya Mungu ikoje? Wasiliana nasi kwa simu namba 0744008493. Neema ni neno la Kigiriki charis, ambalo maana yake favor gift. Charis, C-H-A-R-I-S, favor gift. Kwa Kiswahili tunasema ni utoaji wa upendeleo au zawadi unayopokea mtu bure bila kufanyia kazi. Maana yake haitokana na anayepata, inatokana na anayetoa. Neema ni zawadi ya bure. Paulo anasema hivi, Warumi sura 4 mstari wa 4. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Ukitenda kazi haitwi neema, bali ujira, kitu unachostahili kulingana na kazi uliyoifanya. Kwa lugha nyingine, walimu tunasema mshahara kama malipo ya kazi unayoifanya. Sasa neema sio mshahara, ila ni upendeleo. Yaani sawa na ukawa umeajiriwa sehemu ambao unalipwa kwa siku, alafu siku moja hujaenda kazini, na siku hiyo ukaona kwenye akaunti yako kuna hela imeingia ambao hujafanyia kazi, maana yake hiyo ni neema. Paulo anaendelea kufafanua. Warumi sura ya 4 mstari wa 5. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Actually Paulo hapa alikuwa anafundisha kuhusu kuhesabiwa haki, ambapo ni Mungu ndiye anayetuhesabia haki. Haitokana na jitihada ya mwanadamu. Ndio maana anasema lakini mtu asiyefanya kazi bali amwamini yeye ambaye amhesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani yake imehesabiwa kuwa ni haki. Sasa Paulo anaendelea kwa kusema neema maana yake sio jambo la malipo, ni jambo la kumwamini yeye anayekuhesabia haki. Ukiendelea mistari ya mbele ya hiyo Warumi sura 4 mstari wa 25, ambaye aliwatolea kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Warumi sura 4 mstari wa 25, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki ni zao la ufufuo wa Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kuhesabiwa haki ndiyo kuepushwa na hukumu. Maana yake kama alikufa kwa ajili ya makosa yetu na ufufuo wake ni uthibitisho kwamba aliyemwamini anahesabiwa haki, kuwekwa huru na adhabu iliyomkabili. Unajua, kuhesabiwa haki ni kuepushwa na hukumu. Sasa kama kuepushwa na adhabu, maana yake ndiyo wokovu huo. Kwa hiyo kuhesabiwa haki tunaweza tukasema ndio wokovu. Anayefundisha kuhesabiwa haki kwa imani ni sawa sana anayefundisha kuokolewa au wokovu kwa imani. Anayefundisha uzima wa milele kwa kumwamini Kristo ni sawa sana anayefundisha kuhesabiwa haki kwa imani. Anayefundisha kufanyika watoto wa Mungu ni sawa sana anayefundisha kukaliwa na Roho. Kwa hiyo tunaweza kusema Yesu hakuja duniani kuleta mambo mengi duniani, alikuja kuleta wokovu. Japo ukitazama unaona kama ni mambo mengi, lakini summary ya wokovu ni kupokea Roho wa Mungu. Kwa sababu roho ya mwanadamu bila Mungu ni mfu. Sasa anapomwamini Yesu Kristo anapokea uzima wa Mungu, ndio tunasema uzima wa milele. Kwa hiyo Ukiona Paulo anafundisha kuhesabiwa haki kwa imani na Yesu anafundisha kumwamini yeye na kuwa na uzima wa milele, ni jambo moja wanahubiri. Tofauti ni rendering ya lugha zao kulingana na watu walio sehemu mbalimbali. Mfano, ukienda sehemu waliokuwa utumwani, unatumia neno kukombolewa, ni kwa sababu wanakuelewa haraka kuliko kusema kutakaswa. Ukienda sehemu ya watu wanaingia kwenye msikiti, wanajitakasa, unawaambia Kristo ndio utakaso. Wakimwamini wanatakaswa kabisa, wanakuelewa kwa haraka. Kwa hiyo ni lugha mbalimbali ambazo mitume walitumia, lakini lengo la matokeo yao ilikuwa ni moja. Utaona wengine wanahubiri kuhesabiwa haki kwa imani. Hapa Paulo alitumia kwa Wayahudi ambao wako conscious sana na matendo ya sheria. Paulo alifundisha kuhesabiwa haki kwa imani. Yesu anafundisha uzima wa milele. Petro mahali pengine anafundisha msamaha wa dhambi katika jina lake. Paulo anafundisha wokovu kwa imani ambao ni utoaji wa Mungu au neema. Huu ni ujumbe mmoja, tofauti ni rendering ya lugha zao. Kwa hiyo neema ni utoaji wa Mungu. Sasa ngoja tuangalie kitu hapa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Anasema mmeokolewa kwa neema ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni sawa na kusema sio jitihada yako au sio jitihada zenu. Ndio maana anasema mstari wa 9, sio kwa matendo yetu, maana yake ni kwa jitihada ya Mungu. Sasa kama tumeokolewa bure kwa neema, maana yake hii neema sio jambo lingine bali ni mtu huyo. Angalia hapa Tito sura ya 2 mstari wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema iwaokoayo wanadamu wote, huyu ni mtu ambaye ni Yesu mwenyewe. Ndio maana kwenye Tito anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kule anasema haikutokana na nafsi zenu, ni kwa neema. Kwa maana nyingine ya neema ni kutoa kwa ukarimu. Maana yake utoaji wa Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Kinyume chake imetokana na jitihada ya Mungu. Sasa jitihada ya Mungu kumwokoa mwanadamu ni kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuja kwa Yesu Kristo duniani, ndiyo Paulo anasema neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Mwanadamu anatakiwa kufaidika na neema hiyo kwa kumwamini Kristo ili aokolewe. Paulo anasema hivi, kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 4, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Hapa anasema wema wake Mungu na upendo kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Kwa hiyo walisia tukisema kufunuliwa kwa neema ya Mungu iokoayo ni sawa sana kusema kufunuliwa kwa upendo wa Mungu uokoao. Upendo wa Mungu ulifunuliwa kwa kumtoa mwanae pekee Yesu Kristo, na neema ya Mungu iokoayo ilifunuliwa kwa kutolewa kwa Yesu Kristo. Ni ukarimu wa Mungu. Na kama neema ni mtu, tunaweza kusema ukimwona Yesu Kristo basi umeona neema ya Mungu iokoayo. Yohana sura ya 1 mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Yesu ndio neema ya Mungu iokoayo wanadamu. Ilifunuliwa alipokuja duniani kwa kusudi la kufa kwa ajili ya dhambi za watu, na kufufuka kwake ni ushahidi dhidi ya dhambi zetu. Kwa hiyo neema ya Mungu ndio upendo wa Mungu. Kufunuliwa kwa neema ya Mungu ndio kufunuliwa kwa upendo wa Mungu. Hivyo tunaweza kusema Paulo kusema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zetu, ni sawa sana kusema tumeokolewa kwa jitihada ya Yesu Kristo, ambaye jitihada hiyo ni katika kufa na kufufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi ambao mwanadamu anapokea kwa kuamini katika kazi hiyo. Ikifika swala la wokovu ambao ni ondoleo la dhambi, mwanadamu hawezi kujisifu kwa jitihada zake zozote, kwani ni kazi ya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mwanadamu kazi yake ni kuamini katika kazi hiyo, kwamba Yesu Kristo alifanyika dhambi nafsi yake ili sisi tuwe na haki yake, tuwe watakatifu tusio na hatia mbele zake katika pendo. Hatujaumbwa kwa matendo mema, tumeumbiwa matendo mema kwa njia ya Yesu Kristo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, Ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuendane nayo. Baada ya kupokea wingi wa neema ya Mungu ni kuendana sawasawa na neema hiyo. Kwa hiyo haianzi matendo mema ili tuumbwe katika Kristo, bali inaanza na kuumbwa, ndio inafuata matendo mema. Neema ya Mungu inakuja na fundisho la kukataa ubaya wa kila namna. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Huko juu tumeona neema, hapo juu ni mtu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa kwa namna muamini anavyojifunza Kristo, anajijua yeye mwenyewe kuwa sababu alivyo ndivyo tulivyo. Neema inatufundisha kumfuata Mungu kama mtoto anayependwa. Tukirudi kwenye kitabu cha Tito pia amesema, kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 8. Ni neno la kuaminiwa na mambo haya, ni neno la kuaminiwa na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Paulo anasema mambo hayo uyanene kwa nguvu ili watu waliomwamini Mungu wadumu katika matendo mema. Kisha mambo hayo ni mazuri kwa wanadamu. Swali linakuja, mambo yapi ayanene kwa nguvu? Muktadha unatuambia kitu hapa. Kitabu cha Tito sura ya 3, sasa tukianza mstari wa 4 mpaka wa 7. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima milele kama ilivyo tumaini letu. Mambo ya kuyanena kwa nguvu ni wema wa Mungu uliofunuliwa, neema ya Mungu, kuhesabiwa haki kwa imani au kwa neema yake au uzima wa milele. Maana yake ni kufundisha kuhusu Kristo na kazi yake ya ukombozi. Hayo ndio mambo ya kunena kwa nguvu. Hii ndio Paulo anasema neema ya Mungu inayofundisha kukataa ubaya wa kila namna. Kwa hiyo neema ya Mungu ndio inayobadili tabia za mtu. Inafundisha mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Naamini umebarikiwa na somo hilo kuhusiana na neema ya Mungu. Tukutane katika video zitakazofuata. Jiunge na huduma ya Ufunuo wa Imani kupitia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Facebook na Instagram utatufollow, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Sambaza video hii kwa watu wengine, ujumbe huu wafikie watu wengine pia.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.